Waziri wa Elimu, Sayansi na Teknolojia Profesa Adolf Mkenda amesema utekelezaji wa agizo la Rais Samia Suluhu Hassan la kuboresha vyuo vya ualimu nchini umeleta mageuzi makubwa katika sekta ya elimu. Akizungumza katika hafla ya uwekaji jiwe la msingi katika chuo cha ualimu Dakawa mjini Morogoro, Profesa Mkenda amesema utekelezaji wa agizo hilo umewezesha kujengwa upya kwa vyuo vitatu vya ualimu ambavyo ni Mgonda, Kabanga na Sumbawanga.
Ujenzi huu ni sehemu ya utekelezaji wa agizo la Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kuwa vyuo vya ualimu viboreshwe na kuwa na miundombinu nzuri zaidi. Katika utekelezaji wa agizo hili la rais wetu, vyuo vitatu vya ualimu vimejengwa upya kabisa, vimehamishwa vilipokuwa na kujengwa katika maeneo mapya na miundombinu mizuri zaidi. Vyuo hivyo ni chuo cha Mhonda ambacho kiko hapa Morogoro, chuo cha Kabanga ambacho kipo Kigoma na Sumbawanga ambacho kiko Rukwa.
Aidha, Profesa Mkenda ameongeza kuwa kutokana na mageuzi ya kisera, mafunzo ya ualimu yataanza kutolewa katika ngazi ya stashahada na ngazi ya astashahada haitokuwepo.
Kuanzia sasa, elimu ya ualimu itaanzia katika ngazi ya diploma. Hakutakuwa tena na cheti cha certificate kwa ajili ya ualimu. Na maana yake ni kwamba kila mtu anayesomea ualimu lazima awe walau amemaliza kidato cha sita au zaidi. Na level ya chini kabisa ya kusomea ualimu itakuwa ni diploma. Na hiyo ni kwa vyuo vyote vya ualimu hapa nchini. Pili, tutatenga vyuo vingi zaidi vya ualimu ambavyo vitakuwa mahususi kwa ajili ya ualimu wa masomo ya amali, masomo kama ufundi, kilimo, michezo na kadhalika.
Kwa upande wake, Naibu Katibu Mkuu Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia, Profesa Daniel Moshi amesema kuwa jumla ya fedha zote zilizopokelewa ni bilioni 4.4 na utekelezaji wa ujenzi wa mradi kwa awamu ya kwanza umefikia asilimia 92.
Mheshimiwa mgeni rasmi, jumla ya fedha yote iliyopokelewa katika mradi huu ni shilingi bilioni 4.4 na utekelezaji wa mradi huu kwa awamu hii ya kwanza umefikia asilimia 92. Mheshimiwa mgeni rasmi, katika kutekeleza mradi huu kwa awamu hii ya kwanza tumekabiliwa na changamoto chache ikiwemo uwepo wa mvua nyingi katika eneo hili, lakini pia kutokana na muda ambao mradi umechukua, kutokana na sababu za changamoto hizo ambazo nimezitaja, imepelekea kuwepo na mabadiliko ya kupanda kwa gharama za vifaa ya mara kwa mara. Lakini Mheshimiwa mgeni rasmi, changamoto hizi zimeweza kudhibitiwa kwa kiasi fulani, na ndio maana sasa hivi tuna uhakika kwamba mradi huu unaenda kukamilika kwa wakati kwa kukamilisha asilimia 8 iliyobaki.
Nao wanafunzi wa chuo cha ualimu Dakawa wamesema kuwa wana shauku kubwa ya kuhamia katika majengo mapya kwa sababu mazingira ni rafiki kwa ajili ya kujifunzia. Insert.
Kuna mabweni mazuri yatasaidia katika malazi, tutalala sehemu salama na sehemu tulivu. Pia kuna madarasa mbalimbali, madarasa hayo ni makubwa, yana hewa safi katika ufundishaji. Kwa hiyo tutasoma kwa kushirikiana, kwa uaminifu, kwa upendo.
Nina shauku kubwa ya kuhamia katika chuo chetu kwa sababu kupitia mazingira yake mazuri tunaweza tukasoma kwa amani, kwa furaha, na pia tunaweza tukapata mbinu tofauti tofauti za sisi kuweza kujifunza na kusaidia wanafunzi wetu huko tutakapoenda kufundisha.